Na mtazamaji, yanayojiri sasa hivi ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka umeweza kuwasili sasa hivi katika ukumbi wa Bomas ili tu kuweza kutia sahihi ama kutia saini makubaliano ya pande mbili ambayo yameweza kuzungumziwa kwa muda mrefu. Inatokea sasa hivi huku Azimio la Umoja, viongozi wa muungano wa Kenya wa kamati ya mazungumzo ya pande mbili wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa sasa wanawasili Bomas of Kenya kwa ajili ya kutia saini makubaliano ya mazungumzo ya pande mbili saa chache baada ya bunge la Seneti jana kupitisha hoja kuhusu kujumuishwa kwa kamati ya mazungumzo katika mfumo wa kisheria. Miongoni mwa viongozi walioonekana sasa hivi kuwasili Bomas of Kenya ni pamoja na Eugene Wamalwa, seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, Amina Mnyazi pia. Hapo jana bunge la Seneti lilikuwa na kikao maalum ambapo walipitisha hoja ya kuundwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, moja ya mambo ambayo yanajadiliwa kwa sasa kati ya timu ya Azimio na muungano wa Kenya Kwanza. Kupitishwa kwa hoja hiyo kunamaanisha kuwa mazungumzo hayo sasa yanamalizika kisheria, na nikiweza kurejelea taarifa fupi iliyosambazwa na TV47 Kenya mtandaoni, Azimio One Kenya team led by Kalonzo Musyoka arriving at the Bomas of Kenya for the signing of bipartisan talks agreements. Je, mtazamaji una maoni gani kuhusiana na mkutano huu wa hivi punde katika ukumbi wa Bomas of Kenya ili tu kuweza kutia sahihi makubaliano ya pande mbili yaliyozungumziwa na kambi ya Ruto na Raila? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka ku like video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti kila siku.